Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swirwat Online TV ambaye unaendelea kufuatilia, niseme kwamba shukrani kwako kwa sapoti kubwa ambayo unaendelea kuifanya. Tuko hapa Muheza hapa kisiwani Mbaramo, ambapo moja kwa moja siku ya kesho ambayo tunatamani ama kuitarajia kuiona siku ambayo usiku wa waombezi, ambapo Madrasati Darul Ulumi kutokea hapa Muheza Tanga, ambapo wao siku ya kesho wataadhimisha maazimisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia vipi ambavyo wao wamejiandaa siku ya kesho, surprise gani ambazo tunategemea kuziona, lakini pia mabadiliko ya msimu ambao uliopita, msimu wa mwaka jana na msimu huu, vipi kwao wamejipanga kuwa vyema. Langu jina ni Ramadhani Hama Director Vasha, nyuma ya kamera ni Wanaman Sendekwa DOP huyo ambaye moja kwa moja ukitazama tu huku nyuma unaona ni moja kwa moja ni mauridi haya ambayo picha hiyo unaoneshewa kwa mbali kabisa, ambapo ukiona mapambo. Twende nikusogeze sehemu ya tukio kabisa moja kwa moja. Nikwambia huku ndio sehemu ya tukio na sisi hatutaacha kitu chochote. Lakini tukumbuke siku ya kesho tutakuwa live kuanzia asubuhi mpaka usiku. Hakikisha kwamba bando lako unaliweka sawa. Bana, tupo na mwimbaji hapa. Tulikutana naye pale Kabuku, lakini leo pia tunakutana naye hapa. Mazingira ni hayo kama unavyotazama. Nikwambie tu tukio ni moja tu, Darul Ulumi siku ya kesho, ambapo sisi kama Swirwat Online TV wenye dhamana kubwa ya kutokea kule Unguja.
Kwa majina naitwa Sumaiya Othman, ni mfanya biashara wa vito, saa, urembo kwa wanaume na wanawake. Instagram napatikana kwa jina la Princess Sumaiya Jewelry. Karibuni sana, unaangalia Swirwat TV, nidhamu yako ndio ungwana wetu.
Sawa, tuambie mabadiliko ya msimu wa mwaka jana na msimu wa mwaka huu Darul Ulumi, yepi ambayo mabadiliko mnatamani muyaone au sisi tuyaone kama mashabiki?
Cha kwanza ni kaswida. Kaswida ni kali sana. Alafu cha pili ni mavazi. Tumeua kwenye mavazi sana.
Yaani mmeua kwenye mavazi. Kwa nini kwenye mavazi?
Yaani tumevaa kanzu ambayo haijawahi kuvaliwa.
Mmevaa kanzu Inatokea wapi?
ambayo haijawahi kuvaliwa.
Unguja, Zanzibar kule au niseme Dar es Salaam au huku?
Hiyo ni siri.
Hiyo nayo ni siri.
Hiyo nayo ni siri.
Idi wala. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Wema?
Wema.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Suleiman Mohamed.
Suleiman, unatinga, unapiga, unafanya?
Mtingaji.
Ni mtingaji.
Naam.
Changamoto gani ambayo unakutana nayo ukiwa unatinga?
Changamoto ninayokutana nayo nikiwa natinga labda ni pumzi, kwa sababu nakuta labda kaswida kwenye ansa inatembea sana. Sasa kama utakuwa hauna mazoezi ya kutosha itakuia ugumu, kwa sababu utakuwa utacheza, itafikia wakati pumzi itakata, utashindwa kucheza, utashikwa na kichomi.
Sawa, niambie sasa na wewe mabadiliko ya msimu huu unayaona wapi, kwa wapigaji, utingaji au kwa kaswida?
Mabadiliko ya msimu huu kwangu mimi nilipopenda ni kwenye kaswida, kwa sababu kaswida mwaka huu imebeba maudhui ya mwaka mzima, yani imejumuisha mwaka mzima, maudhui yake yateleza kwenye kaswida, tutasikiliza inshallah.
Kwenye mstari nani unamwogopa?
Kwenye mstari wa kutinga? Ninayemwogopa ni bendi wangu. Ninamwogopa kwenye mstari wa kutinga.
Ila wengine?
Wengine hamna.
Sawa, bana, tuko na wananchi hapa. Vipi kaka?
Safi.
Safi.
Fresh.
Bana, mara ya kwanza tumeona kule ukiangalia tu video ya Darul Ulumi wakiwa pale Kabuku, mwamba alishika maiki. Kwema.
Fresh sana.
Niambie sasa msimu wa mwaka huu tumeona kule ulishika maiki na huku tunategemea kuona kweli maiki ikishikwa vizuri.
Kwa jinsi tulivyojipanga, nina imani Mwenyezi Mungu atajalia tutashika vizuri zaidi.
Wewe sehemu gani ambapo unasema msimu wa mwaka huu tumebadilika sana Darul Ulumi?
Yaani kwa msimu wa mwaka huu tumebadilika katika vingi sana. Sababu kwanza kaswida. Kaswida ni bora. Yaani iko bora. Tofauti na naweza nikasema ni tofauti na kaswida za miaka yote ambayo tumefanya. Na pia kwenye swala la kanzu. Kama yani kanzu siwezi kusema kama gharama yake ni kiasi gani, kwa sababu kwetu kila kitu sisi ni siri.
Kwenu ni siri. Maana kama ndo kama ujumbe wa kaswida.
Hapana. Ila ni siri.
Kaswida inaitwaje?
Ni siri.
Bwana, niko na ndugu yangu hapa, vipi?
Safi.
Wema kabisa.
Alhamdulillah.
Au ni siri?
Hamna, sio siri.
Hiyo sio siri.
Hiyo sio siri.
Sawa, tuambie mabadiliko ya msimu wa mwaka huu nyinyi kama Darul Ulumi. Yapi ambayo tunategemea sisi kama mashabiki tuyaone tena?
Kwanza first ni kwenye kasda ya mwaka huu. Kuanzia namna ya utunzi, kasda imebeba ujumbe wa kipekee sana.
Hasa kulingana na nadharia ilivyo, magomvi yamekuwa ni mengi, tabu zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo ndani ya kasda kuna siri ambazo zinaeleweka na zina ujumbe wa kipekee sana.
Kodi nimeisikia.
Yani kuna kasda ambazo Kuna siri.
Kuna siri.
Kwa hiyo anayetaka kuja kuona burudani aje kuangalia kuanzia twini ya chini, katikati, aje aangalie mpaka ansa. Yani ni kasda ambayo imebeba ujumbe wa kipekee sana na ni kasda ambayo imeenda na wakati tuliokuwa nao. Nadhani hata wewe bwana Vasha kama sikosei, si ndio?
Yes.
Vasha bwana, wewe mwenyewe unapata nadharia namna magomvi yalivyokuwa katika jamii yetu. Kwa hiyo kasda ile imebeba nadharia ya uhalisia ya maisha ambayo watu sisi hasa Waislamu tunakwenda nayo. Kwa hiyo kwa ambaye atahudhuria kesho, naamini ataburudika na ndani yake ataelimika. Ukisikia uombezi, basi njoo uje uone namna gani watu watakavyoshusha kazi
na wanavyoondoka na siri.
Unavyoondoka na siri, wewe uondoke na siri.
Bana, kodi ni moja tu. Wewe jua ukifika hapa uwanjani, hata wewe ambaye nikukwambie tu kwamba siku ya kesho tutakuwa live kuanzia maulidi ya watoto mpaka pale ambapo usiku wenyewe, usiku wa waombezi. Lakini kodi hapa naisikia siri, watajua wao siri ni nini. Bado ninazungumza na ndugu yangu hapa. Wema?
Wema kaka.
Kweli kabisa.
Heri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mlisho.
Mlisho, sawa. Niambie kwa nafasi yako, wapi ambapo unategemea kuiona burudani siku ya kesho ufurahi nayo? Kwa sababu kila mmoja anasema bwana, wewe nitakaa kwenye twini fulani, mimi nitakaa kwenye sekta fulani. Wewe sekta gani ambayo tunatamani tukuone nayo?
Mimi ni mpiga dufu.
Mpiga dufu. Wapi ambapo siku ya kesho unahisi kwako patakuwa na nafasi kubwa kuwaona watingaji au kaswida au wewe mwenyewe huko ulipokuwa?
Yaani kiufupi idara zote zimetimia. Kwa watu wajiandae waje wasikilize burudani.
Kipi ambacho kinakupeni sana ujasiri, yani kusema bwana, mbona sisi kesho tutafanya hivi?
Kaswida mwaka huu ni kaswida ambayo yani ukisikiliza, ukivutia hisia moyoni unaweza ukalia. Ni kaswida ambayo imebeba maudhui makubwa sana.
Sawa sawa. Sawa, mpenzi mtazamaji, nimezungumza nao hapa. Sasa ni muda ule wa kumkamata yule yule ambaye anatukimbia kimbia, lakini tuko nao hapa wote. Namwacha shehe kwanza hapa, namfuata bingwa hapa. Kuna watu wanahoji ile clip ambayo ilienda sana akiwa anaimba sio sauti yake. Hebu tuaminishe kidogo.
Sauti ni ya kwangu na nina sauti nyingi sana. Ile ni sauti namba 6 lakini na sauti mpaka namba 24.
Sauti hizo
Zote namba 24 na wakitaka kuzisikia basi kwa jambo letu kesho watazisikia moja moja.
Kwani sauti zimegawanyika kwenye mpangilio wa aina gani?
Sauti ziko za aina nyingi. Kuna sauti za rasti, ajemi, barawa na nyingi sana zipo.
Sawa sawa. Mpangilio wa siku ya kesho tunategemea kuona usiku wa maombezi. Vipi ambavyo mmejipanga nyinyi kama Darul Ulum ya mwaka huu, msimu ambavyo umebadilika na kwenu tutegemee mabadiliko ya aina gani?
Sisi tumejipanga vizuri na maandalizi yako vizuri kabisa, na kesho watu waandae kupata burudani ambayo tumeiandaa, washabiki wetu, ndugu zetu, wazee wa burudani, tumeandaa burudani ya kutosha kabisa.
Sawa sawa. Vipi kuhusiana na wageni? Kuna wageni ambao mlioalika kutoka Dodoma au mikoa mingine?
Wapo wageni ambao tumewalika kutoka Dodoma, Darul Ulum Dodoma, na wamefika alhamdulillah, na kuna wageni pia wameingia kutoka Riverside Ubungo ambao ni durusu, lakini tunaona wageni wengi kutoka Kabuku na kutoka sehemu mbalimbali. Watu watarajie burudani za kutosha, na mwenye maradhi yake ya dufu basi kesho ndo watapata ladha.
Siri ni nini?
Siri ni kwamba wajue burudani zinaendelea.
Kuna siri nimesikia. Yaani kwa nini kila mtu anasema siri? Siri ni nini?
Siri imejificha. Na ikifichuka watu wote wataona.
Siri
Siri ni siri, siri sirari.
Sawa bwana, niko na shehe hapa. Sheikh Hamisi. Assalamu alaikum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema.
Alhamdulillah, nashukuru.
Mbona yani watu wakiangalia tu hivi wanasema ah, huyu ndio yule yule bwana wa siku ile. Tuambie kitu gani ambacho siku ya kesho tutegemee sisi kama mashabiki, wadau, wadufu, kitu gani ambacho kimebadilika msimu huu kupitia Darul Ulum?
Naam, tunashukuru Mungu alhamdulillah. Sisi jambo letu kila mwaka linabadilika. Yaani kila mwaka linakuwa tofauti na mwaka uliopita. Kwa mwaka huu kuna vitu vingi ambavyo mashabiki wetu wa Darul Ulum wategemee vitu vingi vikubwa kutoka kwetu. Yaani hususan kwenye swala la kaswida mwaka huu Mtunzi ametulia kutengeneza kaswida kutokana na harakati zilizopita katika nchi yetu, jamii, watu hawaelewani, kugombana. Kwa hiyo sasa sisi tunategemea uombezi kutoka kwa Mungu. Sasa kwa Mtume atuombee, Mungu atuondoshee yote haya. Kwa burudani ambayo kila mtu ukikaa huto tamani iache, kwa hiyo iendelee, lakini kaswida inapigwa mwisho wa siku inaisha. Kwa hiyo tutategemea burudani nzuri. Kwa hiyo sote tuwakaribisha mashabiki zetu waje wakutane na burudani hiyo usiku wa kesho inshallah, usiku wa uombezi.
Sawa, tupe ratiba kidogo ambayo itaendelea kuanzia siku ya leo mpaka siku ya Jumapili ama Jumatatu, niseme Jumamosi.
Ratiba nafikiri tulikuwa leo na masomo ya watoto kuanzia asubuhi. Nafikiri tumemaliza kama kwenye saa 11 hivi. Baada ya hapo nafikiri usiku leo sasa tutakuwa tuna wageni wetu makaribishano kati ya Darul Ulum kutoka Dodoma pamoja na Durusu kutoka Ubungo Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa kuna kazi shekhe wangu, kuna kazi kubwa. Wale wapenzi wa madufu hapa mikono itaongea leo. Kwa watu wategemee burudani kubwa. Burudani kubwa na.
Sawa. Bana, ngoja nimsalimie naye Sheikh. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Wema?
Wema.
Bana, waimbaji kasida hivyo wanakuwa kawa pole pole hivi, ila ukiwaona baadaye, hebu niambie mwimbaji kasida gani ambaye wewe unamkubali sana Darul Ulum?
Muhidin.
Muhidin. Kwa nini Muhidin?
Kiufupi nikasema 100% ambayo wote atakachokiuliza hilo swali atakayetajwa ni huyo tu. Ni kwamba ndio huyo anajua kwamba anajua na anajua kweli, yani sio story kwamba anajua kweli.
Anajua kweli. Sawa, niambie mabadiliko ya msimu huu hapa wa Darul Ulum. Tumeona msimu mwaka juzi, mwaka jana, miaka hiyo iliyopita. Mwaka huu nini ambacho unatamani kukiona kupitia jambo hili?
Kwa bahati nzuri mabadiliko kila mwaka yanaenda kwa upande mzuri, yani kwamba mabadiliko mazuri miaka yote inavyoenda. Kwa hiyo tunamuomba Mungu pia atuwezeshe kwamba na jambo hili nalo pia uwezo wake uende kwa juu, kwamba yani liwe zuri kushinda kama mwaka jana. Kwa naamini sekta nyingi zimepanda juu na ubora utakuwa umeongezeka zaidi kila sekta.
Waambie wadau sasa, mashabiki wa wadufu kutokea niseme kutokea nchi mbalimbali, kutokea pale mikoa tofauti tofauti.
Kifupi niseme tu watu wategemee burudani, kwa sababu tumechanganya vyuo kutoka sehemu mbalimbali, zipo Tanga na Tanganyika pia sehemu mbalimbali, na mikoani tumegusa sehemu moja mbili tatu. Kwa hiyo tutapata ladha ya sehemu mbili, yani sehemu tofauti tofauti, kwa tutegemea burudani itakuwa ni nzuri sana.
Sawa sawa. Bana, nikwambie sasa ni kile ambacho tumezungumza hapa. Tumezungumza na mashehe zetu hapa, wadau wetu, wanafunzi pia, lakini pia tumezungumza na baadhi ya viongozi. Nikwambie tu wewe ambaye unaendelea kufuatilia Swirata Online TV kutokea kule Unguja, ambapo moja kwa moja tulikuoneshea kile ambacho ratiba ya mwezi huu ni kwamba Darul Ulum tuko hapa nyumbani kabisa siku ya leo mpaka siku ya kesho, ambapo mambo mengi utayaona kupitia Swirata Online TV. Hakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia kuwasambazia wadau kwamba kesho tutakuwa live mapema mno kuona kila kinachoendelea, lakini mambo ni mengi, kuna siri. Ukiachana na usiku wa maombezi, kuna siri ndani yake, lakini pia kaswida yenyewe kabla sijaisikia tayari imeshajieleza. Kuna mambo mengi ambayo sisi Waislamu, lakini pia nchi imepita, ye mengi yamezungumzwa. Vipi njia zimepita, vipi kaswida mikono itapiga, lakini vipi ambavyo madada zetu wataitikia, lakini vipi wadau wale watamayuli tutawaona hapo. Lakini muda huu mimi kabla sijamaliza, ngoja kwanza nimtafute yule mtingaji mtoto, maana kila mtu alikuwa ananiambia bana, yule mtingaji mtoto kawezaje, kawezaje? Yes, mimi ndo namtafuta yeye sasa. Baada ya hapo nitakwambia nini kinaendelea.